Walete mapinduzi ya kiuchumi ni kuku aina gani?
Kuku ambao tunasema wanaweza wakamletea mapinduzi makubwa sana ni hawa kuku chotara. Kuku chotara. Hawa kuku chotara kwanza wanataga mayai kwa mwaka mmoja, na ni kwa mwaka mmoja wanataga sio chini ya mayai 270 mpaka 300 kwa kuku mmoja.
Mhm. Mm. Kwa kuku mmoja. Mhm.
Lakini kama tayari umepewa elimu kubwa ya kuku 10 hawa chotara, lakini ukawa tena na kuku 10 wa kienyeji, maana yake hawa kuku 10 kazi yao inaweza kawa ni kutaga tu chotara, lakini wale tena kuku 10 ikawa kazi yao ni kulalia tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana yake hawa wanageuza kuwa incubator, hawa wanageuza kuwa wazalishaji, alafu wewe unabaki kazi yako tu ni kutunza vile vifaranga.
Mhm. Mhm.
Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba unaweza ukapata faida kwa asilimia kubwa.
Mhm.
Tunasema chotara kwa sababu gani? Hawa wanakuwa kwa muda mfupi, ni miezi minne, minne na nusu unaingiza sokoni, lakini unaingiza sokoni wakiwa wana kilo, jogoo moja na kilo zaidi ya 5 mpaka 4.5, jike ana kilo karibia 3.
Mhm. Mhm.
Sasa hawa wa kienyeji unaweza kumfuga mpaka mwaka mmoja, kilo yake unampigilia sokoni, mtu anakupa shilingi 10,000.
Mhm.
Sasa hii kitu lazima tuondokane na hii kitu, tuende kwenye mapinduzi ya kiuchumi tena zaidi.
Mm. Na nini ambacho kinakuwa kinatumika?